Asante sana kwa kuchagua QTV Tanzania, na mimi naitwa Elisante Rashidi Misama. Pekee humu ndani sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mchambuzi wa soka. Naitwa nani?
AMUNIKE Junior.
Naam, humu ndani mada ambazo tumekuletea leo, tuko na mechi ya Yanga dhidi ya Zalan, na pia tutaenda kuzungumzia kuhusu mechi ya Simba wanapoenda kukutana na Big Bullets. Pia tutaenda kuongelea swala la TFF kuhusu masuala ya kuchagua wachezaji ambao wanaenda kutumikia timu ya taifa. Naam, kama bado hujaingia kwenye mitandao ya kijamii, unaweza kupita pale Instagram ukatufuatilia, tunatumia QTV Tanzania, na pia YouTube tunatumia QTV Tanzania. Unaweza kufika pale ukabonyeza alama ya kengele na ukasubscribe pia uweze kupata taarifa ambazo zinakufikia hapa. Basi mimi nikukaribishe tu uweze kujumuika na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Karibu. Na kocha, nani mchambuzi wa michezo.
Ndio.
Naam, leo tunaangalia mechi ya Yanga vs Zalan. Mechi ya leo, mechi iliyopita Yanga aliweza kushinda kwa magoli 4 ambao Mayele aliingia kambani magoli 3 na goli moja likifungwa na Faisal Salim.
Ndio.
Tathmini yako ya mchezo wa leo, Yanga iko vipi?
Kwa leo Yanga naona wana hamasa hali ya juu sana, kwa maana kwamba mchezo uliopita waliweza kushinda away goli 4-0. Kwa mantikio sasa Yanga wanaenda kwa hamasa ile ya kwamba tushashinda mechi ya kwanza away, sasa tuko nyumbani mechi ya leo tukiwa na mashabiki wetu uwanja wa nyumbani, tunaenda kushinda zaidi kwa kuvuka hatua hii kwenda hatua inayofuata ya pili.
Kocha Nabi amekuwa bora kwenye kutathmini mifumo ya michezo, afu na pia anavyoanzisha wachezaji amekuwa ni bora sana.
Ndio.
Anaweza akatumia mchezaji huyo kuanzia nje kwa ajili ya kusoma mifumo. Hivi kocha Nabi na kikosi chake, unaona kuna mafanikio yoyote ambayo anaweza kuyapata kuanzia kwenye ngazi hii ya awali?
Ndio. Kwanza nianze na kocha Nabi mwenyewe kwa uzoefu wake wa kubeba kombe la shirikisho, kufundisha Afrika ya Kati, kufundisha TP Mazembe, kubeba makombe huko ya ligi kwenye nchi hizo, lakini pia kufundisha El Merreikh, lakini pia kufundisha Yanga.
Ndio.
Amekuwa na mfumo wa pasi inaitwa Total Football, kwa maana ya mchezaji mmoja kuweza kucheza namba zaidi ya moja anapokuwa kwenye pitch, lakini pia amekuwa na mfumo wa direct football, pasi ndefu, kukimbia na kutafuta nyavu.
Ndio. Ndio.
Amekuwa na mfumo wa kutumia mshambuliaji mmoja kwa maana ya 4-2-3-1, anaweza kutumia mfumo wa 4-4-2, lakini pia ameweza kuwa na mfumo wa 4-3-3.
Ndio.
Kwa mechi ya leo naona anaenda kutumia mfumo ule ule wa 4-2-3-1, kwa maana ya kubaki na mshambuliaji na Fiston Kalala Mayele ambaye amekuwa akimtumia kuanzia ligi inaanza, lakini pia kwenye michuano hii ya CAF hatua ya awali atamtumia kwa sababu ndo ana magoli 3.
Ndio. Awali.
Kwa mantiki hiyo sasa nikiangalia kama golini anaweza kumaanisha Djigui Diarra, akaenda na namba 2 Kibwana Shomari,
Ndio. Shomari. Namba 3 pale
namba 3 akaniwekea mtu, namba 2 aniwekee mtu kama Dickson Job.
Dickson Job inakuwa vizuri zaidi.
Kwa sababu Juma Shabani hayuko sawa kiafya, lakini pia na Lomalisa hayuko sawa kiafya, akaniwekea Kibwana Shomari. Namba 4 akasimama Jani Kibangala, namba 5 Mwamnyeto, namba 6 na 8 double pivot ya Aucho pamoja na Big Rimana. Namba 10 mbele yake anasimama Feitoto Faisal Salum, anatengeneza pembe tatu, kwa maana equilateral triangle au pembe tatu yoyote, kwa maana kwamba Aucho pamoja na Bigrimana wanatengeneza pattern mbele, juu yao anasimama Feitoto.
Ndio.
Alafu kwenye namba 7 na 11 asimame Moloko namba 7, namba 11 akisimama Faridi Musa, alafu namba 9 akisimama Kalala Mayele.
Kumekuwa na matumizi hapo, umeongelea kuhusu Faridi Musa. Matumizi ya Faridi Musa yamekuwa ni makubwa sana pale anapokuwa uwanjani. Unaona kocha anaona kwamba Faridi ana impact kiasi gani kwenye timu, kwa sababu kuna muda anaweza kucheza kama beki na kuna muda pia anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji. Unaona Faridi Musa anaweza kuongeza kitu zaidi?
Kwenye safu ya ushambuliaji?
Niliwahi kumwona Faridi Musa akiwa pale Azam, ilikuwa mechi ya kombe la Kagame, aliwahi kucheza namba 3.
Ndio.
Akaenda Spain akacheza, kuna mechi aliwahi kucheza namba 3. Hapa Yanga ashacheza namba 3, lakini kuna wakati ashacheza namba 7 timu ya taifa chini ya kocha AMUNIKE Nigeria yule. Lakini pia hapa Yanga ashacheza namba 8, anaweza kucheza 10, anaweza kucheza 11. Hawa kwenye football tunaita gear junkies, the player who can give you everything that you need in the forward line of the pitch.
Yeah. Yeah.
Anaweza kukusaidia kukaba, kucheza 8, kucheza 10. Kuna wakati anakimbia kuifuata kibendera, ana cut inside, anapiga short V-pass au cross.
Ndio.
Faridi Musa ni game changer muda wowote, anaisaidia timu yake kupata point 3.
Na kumekuwa na mijadala ambayo imeendelea. Tunaona kuna mabadiliko ambayo yamebadilika hapa kuhusiana na Kambole na Tuisila Kisinda. Kambole akielekea kule Wakiso Giants, na ruhusa sasa imetoka kwa Kisinda kuweza kujumuika na kikosi cha Yanga. Hivyo unaona kwenye mfumo anaenda kuingia moja kwa moja.
Awali TFF walisema kwamba ni wachezaji 12 kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni zilizowekwa na bodi ya ligi. Tayari wakawa wamewasajili wachezaji 12 Yanga. Baada ya kuona Kambole kajitonesha kidonda sasa, wakahitaji mtu ambaye ataweza kuingia kwenye mfumo moja kwa moja kuisaidia Yanga. Basi Tuisila Kisinda kwa uzoefu wake alipoondoka Yanga alikuwa na goal involvement 5, funga goli 4 na assist 1.
Ndio.
Kaenda kule Berkane mechi 36, assist 4 na goli 1. Mikimbio yake, uwezo wake wa kurudi kidogo kusaidia kukaba, na jinsi ambavyo ana uzoefu wa kucheza hapa Tanzania na wachezaji wenzia kina Mayele na Moloko ambao amecheza nao akiwa Kongo, basi inaweza ikaisaidia Yanga kupata ushindi na kuingia moja kwa moja kwenye mfumo wa Nabi wa direct football.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo namuona Tuisila Kisinda akienda kuifanya Yanga kuzidi kuwa na ubora zaidi kwenye eneo la ushambuliaji.
Okay. Hapo kwenye kugusia Yanga wako na Mayele ambayo sasa hivi ni wa moto washikiki. Ni wa moto kabisa. Uwepo wa Kisinda, unaona Mayele anaenda kufanya makubwa kwenye michuano hii?
Yes, Mayele anaenda kupunguza majukumu kwa Shabani Juma Shabani. Juma Shabani kama fullback kuna wakati anacheza Yanga ikicheza upande ule wa kulia ikiwa na Morocco, kunakuwa na msaada wa vitu viwili kwa pamoja. Juma Shabani akipanda sana kushambulia, Morocco anarudi, kwa hiyo anakuwa na faida ya kuwa na watu wanne vile vile nyuma. Sasa Kisinda atasaidia kwamba Juma Shabani anabaki moja kwa moja kulinda, anashambulia machache anarudi. Kisinda akiwepo kule ni si rahisi beki namba 2 wa timu pinzani kuwahi kurudi huku kushambulia, kwa sababu anajua kuna machachari beki namba 3 wa upande ule ambaye anacheza Tuisila Kisinda. Kwa hiyo Tuisila Kisinda atasaidia kupiga cross kwa mguu wa kulia, anaweza kupiga kwa kushoto, anaweza kupiga penalty, ana uzoefu mkubwa, ni versatile player. Kwa mantiki hiyo itasaidia kwa Mayele kupata mipira ya mwisho, kupata cross, kupata pass, kuweza kufunga.
Kuweza kufanya.
Mayele ni forward, kwa upande wangu nimuelezee hivyo. Forward ni mchezaji yote anayecheza sehemu zote tatu za sehemu ya ushambuliaji anapokuwa uwanjani. Anaweza kucheza kulia, kushoto, katikati. Anaweza kurudi nyuma kukaba. Niliona msimu uliopita dhidi ya Polisi pale Ushirika Moshi, alirudi akachukua mpira, akapiga pasi mbele ya Mbundo akafunga. Kwa mantiki hiyo Mayele ni forward, ni tofauti na wale mastriker wa kawaida tuliowazoea na football poacher.
Ndio.
Kama Meddie Kagere yule ni pocha, anasubiri umletee au akimbia kunyang'anya afunge. Lakini Mayele anaweza kufanya vitu vyote kwa pamoja pale mbele.
Labda hapo kwenye umakini kuna hii kwamba kwa Mkapa atoke mtu ashakuja wachezaji akiwemo Bisongo wakaja hapa wakatibua shughuli. Na sio mara ya kwanza Simba wakawa wameshatoka na ikaja tena ikatibuliwa kwa mara ya pili. Hii kauli ya kwa Mkapa atoki mtu na kile ambacho kinaonekana uwanjani unahisi vinafanana?
Ndio. Kwa mara ya kwanza au kwa msimu uliopita Simba ambayo ilikuwa tunategemea sana Kibu Dennis, tunategemea individual brilliant ya viungo kama Pape Sakho, individual brilliant ya mtu kama Peter Banda.
Hiyo kweli ilikuwa ni kwamba kwa Mkapa hatoki mtu kabisa. Hamasa inakuwa chini ndani ya mioyo ya wachezaji. Lakini kwa sasa si tu mioyo ya wachezaji bali na uwezo pia wa wachezaji. Kashaingia Chama, kashaingia Moses Phiri forward, ambaye anaweza kusaidia ukiwa naye mbele pale. Moses Phiri anakupa matokeo muda wote. Lakini pia Simba ile ilimiss quality ya mchezaji mwenye uwezo kama Luis Miquissone pamoja na Clatous Chama. Sasa Chama yupo, mchezaji ambaye ana uwezo kama Luis Miquissone, Augustine Okrah na Pape Sakho wapo. Kwa hiyo tunaposema kwa Mkapa hatoki mtu, kwa maana ya kwamba mashabiki wanasema kwa Mkapa hatoki mtu, vile vile pia na wachezaji wanajua hatoki mtu, kwamba hatoki mtu kwa sababu tuna mbadala wa Luis Miquissone, tuna Chama mwenyewe.
Kwa hiyo pale kupambana inabidi kuongezeke.
Kupambana si tu kuongezeka, ni kwamba kunaongezeka kukiwa na watu ambao wanaifanya Simba ishinde.
Sasa hivi ubora wa Chama umeweza kuwa ni mzuri sana, ameweza kubadilika baada ya michezo kadha wa kadha.
Ndio.
Ukimwona Chama sasa hivi ni kama pale amekuwa ndo injini zaidi ya alivyokuwa mwanzoni. Unahisi yale maajabu ambayo alikuwa anafanya Chama anaweza kuendelea kufanya, anaweza kuwa na mwendelezo wa kufanya mazuri zaidi?
Chama yule ni ball driver, mtu ambaye tuseme tangu ligi ya Tanzania kuwepo mpaka sasa nadhani hajawahi kutokea mchezaji mwenye kiwango chake. Chama yule ambaye aliipeleka Zesco nusu finali, Chama ambaye alikuwa top scorer ligi ya Zambia msimu wa 2017. Kwa Simba hii ya sasa hivi kama ikiingia group stage ikaweza kupata ushindi walau mechi moja ugenini na draw moja na ikashinda za hapa nyumbani, kuna uwezekano Simba ikaenda finali au ikaenda nusu finali. Unaona ile Simba ambayo inatolewa na Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs akaenda nusu finali na finali. Simba ikatolewa na TP Mazembe, Simba akaenda nusu finali na TP Mazembe akaenda nusu finali. Simba ikatolewa na Orlando Pirates. Orlando Pirates akaenda nusu finali na finali. Kwa mantikio, kama Simba itafanikiwa kuvuka robo finali kwenda nusu finali, kuna uwezekano mkubwa wa Simba kwenda finali.
Kwa ufupi hapo, kwa kumalizia malizia, unahisi wachezaji ambao wanakuwa wamechaguliwa wanaweza kufanya kile kikubwa ambacho tunatarajia? Kwa sababu ukiangalia mfano mchezaji kwenye klabu analipa zaidi ya milioni 15, lakini akienda timu ya taifa anaona kwamba yani hapa wachezaji wengi wanatoka kwenye tuseme hali duni. Mtu anatokea mtaani ambapo anajua kabisa mimi nitakapoenda kusajiliwa kwenye timu kubwa ndio itakuwa kwenye kutoboa kwangu. Unahisi licha ya kutafuta wachezaji ambao ni sura mpya katika timu ya taifa, unahisi kwamba wataenda kuonesha kile ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi?
Cha kwanza mchezaji akifundishwa mpira kuanzia kwenye grassroots anatakiwa aelewe kwamba sio kuhamasishwa, ni kufundishwa kuujua. Unaona? Kwa mantiki hiyo, ili uweze kutoka hapo chini kwenda pengine, kipaji chako ndio itakuwa kikupeleke. Umeniona hapo? Rafinha alikuwa akifundishwa mpira darasani na training ya uwanjani, akitoka pale ajui atakula nini. Anaenda kwanza kuombaomba mtaani. Kuna waliomsaidia na kuna wengine walimkataa. Lakini leo hii tayari kipaji chake kwa kukisimamia kupitia kuombaomba, leo hii yuko pale. Aguero alikuwa anaenda tu na mama yake, wanakaanga samaki, wanauza mtaani. Baadaye kwa kutumia tu kipaji chake, yeye Aguero akaanza kucheza ndondo hivyo hivyo mdogo mdogo, akaanza kutunza kipaji chake, leo hii amefikia hatua hiyo. Sanchez wa Chile na mwenyewe alikuwa anaenda tu na mama yake, wanauza samaki, wanauza nyanya. Kwa kutumia kipaji chake akafika mbali zaidi. Kwa hiyo wachezaji hao hata kama watawaselect TFF wakaweka kwenye academy, au kama vile unavyoona Azam wameselect wachezaji wao wakaweka kwenye academy yao wakiwa wadogo, akina Shabalala Manula, wakatunza vipaji vyao taratibu, hao akina Idi Kipagwile. Baadaye walipotoka hapo hawakudimandi mishahara mikubwa, na imani hiyo, mishahara midogo midogo, baadaye taratibu wamefikia hatua hizo. Kwa hiyo na hao ambao TFF watawaselect wakapeleka kwenye hizo academy, au vilabu vyetu wataselect wakapeleka kwenye academy zao, watakuwa wanacheza kwa kujua kwamba hapa tunavifua vipaji vyetu, tusidai mishahara mikubwa ili baadaye tuje tufanikiwe zaidi.
Naam, nashukuru sana.
Asante sana.
Naam, ulikuwa unatufuatilia sisi hapa ndani. Nilikuwa na mchambuzi wa masuala ya soka anaitwa Amunike. Mimi naitwa Elisante Misama na hii ni QTV Tanzania. Unaweza kutufuatilia Instagram, tunatumia QTV Tanzania, na pia kwenye YouTube unaweza kupita pale uka search ukatumia jina la QTV Tanzania, uka subscribe pale na pia ukabonyeza alama ya kengele, unaweza kupata yale yote ambayo tunakuwa tunajadili humu ndani, hususan kwenye masuala ya michezo. Mpaka hapo mimi sina la ziada. Nikutakie siku njema na uweze pia kujumuika na sisi kuendapo mechi ambayo itaenda kuchezwa dhidi ya kati ya Yanga na Zalan FC. Basi mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri.